Senior Dave, you are a great hero. Mimi ukipata huyu maid, mimi sina la kusema, nitakwambia tu hao watu wa kuwachana na wewe waende wapotee. God should punish them. God, I don't know venye mumetoka hapo because nyinyi hata msibabaike kutafuta mtu mwingine, yaani usibabaike. Huyo Ibrahim wache government wafuatilie. Wewe wenye umepata hiyo maid, my friend, wenye umempata hivi bro, I'm urging you just fuck off from this case, surrender. Kuja tu online useme mimi Bravo na timu yako nimeinua mkono juu na nimesema sitaki mambo yenu tena. Na Jared, wewe pia ukipata ukisaidia Dave akapata maid wake, atoka enda kazi na utulie, ni ukae kama hujawahi kufuatilia kesi yoyote na Senior Dave. Kaa kimya kama hujawahi, kaa like someone who has never even got lost, who has never been kidnapped, who has never been suffered. Senior Dave, kaa like someone who has never been goes anywhere. Be like someone who has never suffered. Be like someone who has never followed any case. Senior Dave, I'm talking to you. Ukimaliza kupata maid yako, nyamaza. Hao watu sasa wakikurudia, sasa tutaenda kwa mganga. Senior Dave, nyamaza. Ukipata hiyo maid, peleka maid OC na tutakuchangia maid apone, na chukua maid, tupime maid kama mapeo uzuruzi, manake maid alikuwa anachapwa bure bila CD. Take that maid to OC atibiwe. Akisatibiwa maid, peleka maid kwao na take Senior Dave, take a break like one full month without doing anything in your channel. Jifanya kama ulipotea senior, jifanya kama ulipotea kitambo, hata hujaipatikana. Ukishafanya hivyo sasa, tuone mwenye atakukujia tena na kutafuta. Sasa hiyo sasa atakuwa amekukosea heshima. My friend, nyamaza kimya. And I like your knowledge. I like how you are using how God gave you tactics to confuse agaidi hadi akubali, hadi aone kama we ni gaidi mwenzake. Senior Dave, mali popote huko, may God bless you, may God be with you, may God guide you, may God protect you, may God give you strength, may God give you money, may God give you everything you need in your life. Mimi sina neno ingine. I'm saying this because umepitia mambo mengi senior. You've gone through a lot. Hadi sisi wenyewe tulianza kusema, I myself nilianza kusema without Fred, huyu maid hatapatikana. Without Fred, huyu maid hatapatikana. We, kumbe ile mboga mtu na dharau ndio inapelekanga sima. Unaenda dharau hii mboga, sasa hii mboga mbaya hii. Sasa hii mboga itakula aje na hii sima? Hii sima itaisha kweli. Unakula na inaenda tu. Inaenda tu. Sasa hiyo mboga ilikuwa Jared. Mimi nilikuwa nasema Jared haizi succeed kupata huyu mtoto. But Jared, chunga sana juu bunduki ulipeana Dave online. Kuwa makini, musiue, musipige mtu risasi. Mtu ameleta mpumbavu hapo, piga bullet, rubber bullet. Na piga wewe mahali umejua ukipiga hata kufa. Unaelewa? Asitaki tena mtoke hapo tena kesi nyingine iende ijitokeze tena. Mimi sitakuwa na amani na sitakuwa na furaha yoyote. Hakikisha umetoke hapo bila wasiwasi. Msipige, piga hata juu, rubber bullet juu, watu wakimbie watoroke hapo. Lakini hao watu pia ni wajinga. Sijui kama wamefungwa hapo Sijui kuna mtu anawaangalia. Kama kuna mtu anaangalia ni sawa, lakini kama umepelekwa hapo na umefungiwa hapo kwa msituni, mbona ukipata watu kama Senior Dave hapa amekuja hapo ameokoa hao wasichana, tokeni nao nyinyi mwende kwenyu, endeni kwenyu. Lakini mkiwekwa hapo kama slaves, binadamu anachimba mawe kama masini, ati hayo hizo mali zote ni Bravo. Bravo. Sasa Bravo anaona ni yeye ni mtu mkubwa sana, anajigamba yeye ni mtu mkubwa, ati Bravo. Bravo, achana na Senior Dave. Dave, ukipata medi yako achana story za Bravo. Kaa off one month ndio rudi street, na Mungu azidi kukubariki. Kwa wale waja subscribe YouTube channel, I just gonna remind you that just bonyeza hiyo kengele, tukisonga pamoja. Bye bye and let's meet to the next episode.